Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yes, ebana, we can say kwamba wiki hii inawezekana ilikuwa ni wiki ngumu sana kwa mwanadada mrembo Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu. Hii ni kwa sababu kubwa kama moja. Ya kwanza ni kwamba alikuwa ni moja kina dada ambaye umaarufu wake kama umeingia dosari baada ya ile clip kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha yuko chumbani kwenye kitanda na anaonekana akipata ile deep kiss na jamaa ambaye inasemekana kwamba ni mpenzi wake anaitwa PCK huyu jamaa. Na kwa taarifa za chini chini ni kwamba huyu jamaa ni raia wa kigeni ndo ambaye anajiweka kwa bidada kuitwa Wema Sepetu na ndo ambaye alikuwa anafanya naye kitendo hicho pia. Na kwa mara ya kwanza Wema kumtambulisha, alimtambulisha kama future husband, na ni moja ya posti yake ambayo ilipata comments nyingi sana. Baadhi ya watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje Wema Sepetu mpaka ameamua kufanya kitu kama hicho. Hii ni kutokana labda na upendo au kuna kitu ambacho kiko behind the scene, au jamaa ana vyombo sana kiasi kwamba amemshawishi Wema Sepetu kuweza kufanya kitendo kama hicho. Lakini all in all watu wakasema maybe ni mapenzi, so ya kwao yakawa macho na masikio ili kuweza kujua what next. Sasa baada ya kuposti picha, baadaye ndio ikaja kuvuja sasa clip ya video wiki hili hapa ambapo linamalizikia hivi, na baada ya kuvuja clip hiyo ya video ni kama imeleta comments nyingi sana mbaya na imemsababishia Wema Sepetu kuweza kuwa katika wakati mgumu. Sababu ya kwanza ambayo anaenda kuipata ni kuweza kupigwa umeme. Wanasema amefungiwa na bodi ya filamu Tanzania na amefungiwa kwa muda usiojulikana mpaka pale ambapo wataendelea kumchunguza na kuona kama amebadilika au vipi. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho wamekisema ndugu zetu wa bodi ya filamu Tanzania kwamba Wema Sepetu amepigwa pini kwa muda usiojulikana. Lakini kitu kingine ni kwamba Baraza la Sanaa wenyewe walisema kwamba wanaiachia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na wao ndio ambao watatoa maamuzi kwamba ni adhabu gani wanafikiri kwamba Wema Sepetu anastahili kwenye kile ambacho amekifanya kwenye mitandao ya kijamii. So baadhi ya watu wakawa wanasubiri kuona kitu gani ambacho kitatokea baada ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuweza kutoa neno lao pia. So mpaka sasa hizi bado hatujajua ni kwamba kwa upande wao ni adhabu gani ambayo wanaenda kumpa Wema Sepetu kutokana na kitendo hicho ambacho amekifanya, na inavyosemekana si mara ya kwanza kufanya kitendo kama hicho. Mara kadhaa amekuwa akifanya vitendo kama hivyo na amekuwa hachukuliwi hatua yoyote. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni mazoea na ndio maana imetokea vitu kama hivyo pia. So baada ya yote hayo kutokea, jeshi la polisi nchini linamsaka mchumba wa star wa Bongo Movie Wema Sepetu ambaye anafahamika kwa jina la PCK ambaye ni raia wa Burundi. Hii ni baada ya kusambaa mitandaoni kwa video za wapenzi hao wakipeana mahaba. Na mbali na video hizo, PCK anasakwa pia kwa kumtapeli kigogo mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye jina lake limehifadhiwa, lakini pia anahusishwa na biashara haramu ya dawa za kulevya. Hii na anatajwa kwa biashara za video za ngono Bongo, na ameshawafanyia unyama huu mastaa kibao kwenye kiwanda cha Bongo. Pia Wema Sepetu katapeliwa mamilioni ya fedha kwa kudanganywa kuolewa kama kigezo. Hivyo ndo ambavyo taarifa hii imekaa hivyo. So baadhi ya watu pia baada ya kuisikia pia wakapata ukakasi kwamba ni kwa nini huyu jamaa amefanya kitu kama hicho. Kwa hiyo inawezekana clip kuvuja au kujirekodi kule kulitokana na Wema kuahidiwa kwamba ataolewa na jamaa huyu ambaye anajiita PCK ambaye ni raia wa Burundi. Kwa hiyo ni moja pia ya vitu ambavyo vimetrend sana, nikasema anyways nitakujuza wewe ambao umekuwa ukifuatilia story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. So baada ya hapo pia nimeona comments zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimiminika, lakini bado wengine wanaendelea kumcrush Wema kwa kitendo chake ambacho amekifanya kile cha kuweza ku post clip ile ya video. Nimeona comments ya huyu jamaa anasema anaitwa Regina Tizi amesema Wema Wema dada yangu umedanga umedangwa. Lakini Baby Dave amesema Wema ana mamilioni.
Bana, comments nyingine ambazo nimeziona hapa ni pamoja na comment ya anasema anaitwa Official Pierre amesema da nyumbu nyumbu tu anazidiwa akili hata na paka. Shakalu amesema da se kazi ipo kweli kweli. Lakini anaitwa Masai Ana amesema kumbe mastaa kama wanadanga kumbe wanadangwa.
Da, kazi kweli kweli. Kwa hiyo kuolewa ndo mtu anatapeliwa na hela, kumbe kuolewa ni dili kubwa sana. So hiyo ni comments nyingine, lakini comments ya Kibiti Girl amesema do Wema pole yake. Anaitwa Baraka Ambisi amesema kwani hajui si walimwambia hiyo. Jovi Paisi amesema milioni ya Wema kayatoa wapi ya kwa mtapeli. Steven Filbert amesema da, hayo mamilioni hatuna uhakika kama anayo kweli, lakini pole yake se, na muda mwingine ajitathmini, asikubali tu mwanaume kirahisi rahisi. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokeza baada ya watu kuona ile clip kwenye video, kwenye ya clip ya video kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuweza kupata wanasema taarifa hiyo ya jeshi la polisi pia. So comments zimekuwa nyingi sana, you can see jinsi ambavyo raia wameanza kureact pia na kumpa pole Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii. That's how it is. So big shout out sana kwako ambao endelea kutufuatilia kwa story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Mimi niseme wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa nguvu kina manoma, na kama ulikuwa hujafahamu tu ni kwamba Wema Sepetu ni moja ya kina dada ambaye amewahi kutajwa kuwa kwenye mahusiano na wanaume wengi sana kibongo bongo, so bado inaendelea kuwapa watu wakati mgumu. Niko hapa na listi kadhaa ya watu ambao wamewekwa kwenye mahusiano pia na Wema Sepetu, ukiachana na huyu jamaa ambaye ni raia wa Burundi ambaye anaitwa PCK.
Okay, kwenye listi ya waliowahi kuwa na Wema ukiachana na PCK huyo wa Burundi, amewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia amewahi kuwa kwenye mahusiano na Idris Sultan, mshindi wa Big Brother. Amewahi kuwa kwenye mahusiano na mtu kama Jumbe H Baba, kuna mtu kama Mr Blue na watu wengine wengi sana ambao wamewahi kutajwa kwenye mahusiano na bidada kuitwa Wema Sepetu. Maswali ni kwamba ukiachana na PCK ni Kalisa ndo ambaye pia tuliwahi kuona clip yake ikiwa imezagaa na Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii wakifanya tukio kama hilo pia. So watu wanajaribu kujiuliza kwamba kwa nini kwa Wema imekuwa rahisi sana yeye kuhadaika na matukio ya namna hiyo, pia ukizingatia ni tayari ana umri mkubwa sasa hizi, let's say miaka 30 si umri mdogo. Na hata wakati anaongea Mheshimiwa Juliana Shonza kwenye moja ya mahojiano ambayo amefanya alisema Wema sasa hizi sio mtoto tena, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo anafanya inabidi ajiangalie kwa makini sana, kwa sababu anatakiwa kufanya vitu kama mtu mzima na si mtoto. Kwa hiyo inabidi ajitathmini na kujua kwamba anataka kwenda wapi na yeye ni nani pia. Hivyo ndio ambavyo alisema Mheshimiwa Juliana Shonza akijaribu kumpa ushauri Wema Sepetu kama mdogo wake, kwa sababu amzidi umri mwaka mmoja, yeye ana miaka 31, Wema Sepetu ana miaka 30. So for any comment, dropisha hapo chini sehemu ya comment, tutaruka nayo na kuweza kujua kwa upande wako una maoni gani katika hilo, na unaweza ukamshauri Wema Sepetu, lakini pia unaweza ukatoa pia mtazamo wako, vyovyote ambavyo unahitaji kufanya itakuwa fresh tu. Kikubwa tu endelea kusubscribe channel yetu kwa wewe ambao bado hujasubscribe, na baada ya hapo utaona alama ya kengele, bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunazipandisha. Lakini pia inabidi tu uendelee kusambaza link zetu pale ambapo unakutana nazo, ili ndugu jamaa na marafiki pia wapate access ya kuweza kutupata na kuona stories zetu mbalimbali ambazo tunakupandishia. Pia wewe ni mtu wa maana sana, kwa sababu umekuwa ukitusupport since day one, na ndio maana tunasema Mwendokasi TV, we run together. So we run together na wewe ambao umekuwa ukitufuatilia sana. So big shout out sana kwako. Mimi niseme shukrani za dhati zikufikie popote pale ambapo upo na umeclick kwa ajili ya kuweza kutizama stories zetu na kuweza kujua mambo kadha wa kadha ambayo yanajiri Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Asante.
We're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, We are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.